Kama una moyo mdogo, tafadhali usisikilize kisa hiki. Kisa hiki kina funzo kubwa sana ambalo unapaswa kusikiliza kwa makini ili uweze kuchagua maneno ya kumwambia mtoto wako. Huko nchini Afrika Kusini, mtoto wa miaka 13 alijiua kama zawadi ya siku ya kuzaliwa kwa mama yake, huku akimwachia barua chungu iliyoandikwa maneno yafuatayo: Leo ni siku yako muhimu mama.
Leo ni siku yako muhimu mama.
Nataka uwe na furaha milele.
Nataka uwe na furaha milele.
Kila siku ulikuwa ukinambia furaha yako ilitoweka tangu siku uliponizaa mimi.
Kila siku ulikuwa ukinambia furaha yako ilitoweka tangu siku uliponizaa mimi.
Ukanambia baba yangu pia alikuacha kwa sababu yangu mimi.
Ukanambia baba yangu pia alikuacha kwa sababu yangu mimi.
Kwa hiyo leo nimeamua kubadilisha hayo yote.
Kwa hiyo leo nimeamua kubadilisha hayo yote.
Nataka uwe na furaha na uishi kama sikuwahi kuzaliwa.
Nataka uwe na furaha na uishi kama sikuwahi kuzaliwa.
Ulinambia hukuwahi kunipenda tangu nizae, lakini mimi nilikupenda na kukuona kama mama bora kwangu.
Ulinambia hukuwahi kunipenda tangu nizae, lakini mimi nilikupenda na kukuona kama mama bora kwangu.
Natumai siku moja utanikumbuka na utanifikiria.
Natumai siku moja utanikumbuka na utanifikiria.
Natumai mbinguni utanishika, utanikumbatia na kunibusu.
Natumai mbinguni utanishika, utanikumbatia na kunibusu.
Zawadi bora ambayo napaswa kukupatia ni kuondoka maishani mwako kama ulivyotamani usingenizaa.
Zawadi bora ambayo napaswa kukupatia ni kuondoka maishani mwako kama ulivyotamani usingenizaa.
Nakupenda sana mama.
Nakupenda sana mama.
Heri ya siku yako ya kuzaliwa.
Heri ya siku yako.
Kina mama, muangalie sana maneno ya kuwaambia watoto wenu. Maneno yanaumiza sana. Usiache kusubscribe channel yetu. Asante.